Ingia. Huwezi kuweka kitasa hiki. Ndio kwa sababu tusema ufunge mara mbili. Kwanza vyenyewe ni durable na price yake iko juu, lakini nyie mmeacha kununua juu, mmenunua vya chini one kwa bei ya chini.
Mhandisi alitukatalia kwamba tulimuuliza maana ya three lever ni nini, tueleze. Tu sisi tunajua three lever kwa sababu na sisi wengine tunafungua ni moja, mbili, tatu, nne.
Nani profession kwenye manunuzi? Hivi afisa manunuzi shughuli yake hasa ni nini?
Ni kununua.
Kuhakiki na ubora, kununua na kuhakiki ubora. Sawa.
Lakini wakati mwingine kwenye huu mradi kuna vitu tulikuwa tunanunua labda mhandisi asipokitaka.
Haya, nikuulize, Kisaka na duka la vifaa vya hardware,
Yeye ni mzabuni wa vifaa vya ujenzi.
hata leo tukienda,
Yeye anashughulika na kwenye mkataba, kwa sababu wazabuni sisi tuliwapata Jiksa. Wakati mradi umeanza tulienda Jiksa tukaomba watu wanaoshughulika na vifaa vya ujenzi,
ngoja nienda kwa Kisaka.
ndio ndiye alishinda.
Menunua bidhaa hii kwa Joseph Kisaka, overall size 8 vitasa 3 lever mortise lock, shilingi 70 kila piece, na pisi zote ni 368.
Sawa kabisa.
Mbona hii one lever na menunua kwa Kisaka
Ndio nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuliagiza kama ilivyoagizwa kwamba ni three lever, tukaipeleka kama kwa mhandisi. Mhandisi akakubaliana na mzabuni.
na one lever shilingi 25,000?
Ni kweli mheshimiwa, 25 hapa mtaanzi
Mhandisi akakubaliana na
25.
Ndio, sikiliza sasa, wewe ni afisa manunuzi, nimekuamini na tumeleta bilioni 1 na milioni 400.
sawa mheshimiwa.
Tunataka value for money.
Sawa kabisa.
Tuliagiza hapa tufunge 3 lever, nyie mmenunua 1 lever kwa bei ya 3 lever.
Ni sahihi kabisa. Tulihoji kwa mhandisi na tuliandika, mimi niliandika dokezo.
Ulihoji vipi? Wewe si afisa manunuzi? Haya, vizuri, wewe ulihoji, lakini ulishaambiwa 2 lever, 3 lever shilingi 70,000. Soma hapa, imeandika 3 lever, lakini vitasa 1 lever.
Ni sahihi.
Hivi mmepata wapi?
Alileta mzabuni huyo baada ya kuwasiliana na mhandisi.
Kamanda PCCB, nipo. Chukue huyo. Kati ya mambo ambayo hatuyahitaji ni udanganyifu. Tunaposema nunua kitasa kwa ajili ya taasisi ya elimu au taasisi ya serikali, lazima value for money izingatiwe. Nyie mmeenda kununua vitasa kwa Kisaka, afu Kisaka ni duka la nguo. Kisaka ni duka la nguo, sio duka la hardware. Na vitasa hivi vyote hivi hapa shilingi 25,000. Mngenunua 3 level hiyo 2 lever shilingi 40,000 ambayo ni hii hapa 40,000. 40,000. Lakini nyie mmenunua 3 mmepeleka huko, lakini hapa mmeweka
2 1 1.
1. Vile mlivyokusanya huko viko hapa ambavyo mmejaza hapa. Mmenunua PV namba 38/9, mmenunua 2 lever pisi 135 kwa shilingi 60. Mmeonyesha mmenunua kwa vocha namba 26/5 3 lever pisi 65 kwa shilingi 70. Mmenunua 3 lever kwa vocha namba 3/11 20 pieces shilingi 80,000. Mmelipa PV 26/7 3 lever pisi 144.